Amefufuka kifoni yu hai. Uli nini?
Nyama na maziwa.
Mama umepona, unaenda kare hata leo. Na kesho asubuhi niletee ushuhuda kwenye ibada ya asubuhi. Uli
Nyama na maziwa.
nini tena?
Sili nyama na sinywi maziwa.
Uli nyama, unywe maziwa. Niangalie. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Nyie mizimu, toka nje. Fanya haraka. Toka nje. Achana na huyo mwanamke kuanzia leo. Harakisha. Nikihesabu tatu piga kelele mwende kuzimu. 1, 2, 3. Nenda chini. Malizika. Umalizike. Malizika. Shemasi. Mambo mageni. Nipe mkono. Na nafungua ari ya uchumi wako. Mambo ya kwanza vitu vinakufa ninayaua leo. Uko huru. Na kile utakachokitia mikononi kitakuwa. Nini?
Sili nyama.
Uli nyama mama. Kwa muda gani?
Tangu nikiwa mdogo.
Tangu ukiwa mdogo. Kama miaka mingapi?
Mimi nafikiri miaka labda kwenye miaka 4 5 mwishoni humo.
Ulikuwa na miaka mingapi kama? 4, 5. Kabla ya 6.
Nilikuwa nalima.
Sasa hivi una mingapi?
Sasa hivi miaka 58.
Yeah. Kwa una miaka zaidi ya 50 bila kula nyama.
Ndio.
Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Mwache chini. Fanya haraka. Fanya haraka. Toka nje. Fanya haraka.
Sili maharage.
Mwache afunguliwe, usimguse.
Ukila maharage tumbo linajaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tungu.
Unaitwa Tungu.
Tungu.
Mbali ya hii shida ya maharage, kila unachokifanya akikubali. Weka mic. Kila unachokifanya akitoi matokeo. Sio ndo nini?
Una?
Kila kitu unachokifanya akikubali kukupa matokeo.
Eh,
Yaani kama ni vitu vya kufanya umeshafanya vingi, lakini havifanani na jitihada zako.
ni kweli.
Unanielewa?
Eh.
Yesu anakufungua sio tu vidonda vya tumbo, kutoka kwenye madhabahu za familia ambazo hazitaki uwe na chochote. Acha aende chini, usimzuie. Kaka Tungu, niangalie mimi. Unaweza kula maharage bila shida, na kuanzia leo ukitulia, endapo utatulia kwenye madhabahu hii, usitoe miguu yako na kuzurura zurura. Kafanye chochote. Miaka miwili ni mingi, kila mtu atakufahamu. Nyama kwa muda gani?
Tangu nizaliwe.
Tangu uzaliwe, tangu upate akili, tangu ujifahamu.
Ndio.
Ukijaribu kula zina,
Napata allergy ya
mara ya mwisho kujaribu kula ni lini? Mara ya mwisho kujaribu kula.
ilikuwa mwaka juzi.
Ulipojaribu?
Nilivimba tena, nilitumia tu nyama kidogo, nikavimba mwili mzima.
Okay. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo. Mbona unaniangalia kwa kuibia? Nifanye. Wacha. Ndo nini? Mbona unafanya hivi? Unanichungulia kwa kuibia. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni Matendo makuu mimi nayaona, kwa kweli Bwana. Dada umepona, nenda kale nyama kwa raha zako. Nakurudia.
Maziwa na samaki. Maziwa na samaki.
Maziwa na samaki. Kwa muda gani?
Tangu nipate akili.
Tangu jitambue. Sasa hivi na miaka mingapi?
28.
Kwa hiyo tuseme kama miaka zaidi ya 20. Si ndio? Maziwa
Na samaki.
uri kabisa. Mama umeshapona. Umeshinda, nenda kare tuletee ripoti. Yaani ikiwezekana ungekuwa unaweza kama hujapika huko nyumbani ungepika tena. Alafu asubuhi uniletee shuhuda. Ujipongeze. Nyama, samaki na maziwa. Wewe nguvu ya familia. Wewe nguvu ya familia. Wewe nguvu ya familia. Fanya haraka. Haraka! Toka nje. Namwambia asogee. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, jikusanye. Wewe usiyependa maziwa, wewe usiyependa samaki, toka nje. Hospitalini wangesema allergy, eh? Ana allergy. Ana ha. Madaktari bwana wanafurahisha sana. Bwana awabariki sana kwa kazi yao njema. Ila kuhalisia hata wao uwezo ukawalaumu. Sasa hapa anangefanyaje sasa? Angefanyaje sasa daktari wa watu? Kuanzia leo toka kwenye hilo tumbo na uende. Fanya haraka. Fanya haraka. Pia umekuwa ukimhangaisha maisha yake yote. Akianza jambo halikamiliki. Toka nje. Uharakishe. Kumbe allergy inaweza ikaongea. Wewe uliyekalia ndoa yake, fanya haraka. Achia hii ndoa, achia mume wake. Fanya haraka, usinipotezee muda, nitakuvunja vunja. Mimi sio ndugu yako. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Beba kila kitu chenu muondoke. Malizikia shimoni kuzimu. Nikihesabu tatu mpige kelele mwende kuzimu. Moja, jiandae mbili, haya tatu, piga kelele mwende kuzimu. Toka. Kimbia. Beba kila shida ya chakula na chochote. Beba hiyo sukari muondoke nayo. Pepo kisukari, toka nje. Uharakishe. Usinipotezee muda wangu. Usinipotezee muda wangu. Kimbia haraka. Toka nje kisukari. Achia na ndoa yake mwende. Toka haraka. I say, toka haraka. Muda wangu hautoshi. Toka haraka. Toka haraka. Jikusanye, toka kwenye mishipa ya damu. Toka kwenye kongosho. Piga kelele mwende. Na nipotezea muda wangu bwana. Piga kelele mwende. Haraka. Ninaleta maendeleo kwenye hii familia. Ninaleta pesa kwenye hii familia. Naleta biashara. Naweka roho ya kutulia kanisani. Atakuwa anajifanyisha eti. Wewe ni mkuu, uweza wako ni wa. Una allergy ya vumbi, allergy ya mafuta, allergy ya perfume, allergy. Simama hapa. Dada, sukari imefariki. Ndoa yako ni ya amani na mikono yako itafanya maendeleo ya ajabu.
Utulie so healing. Nani ana allergy? Ni wengi kama serikali ya Ghana. Nisubirini nakuja. Wewe ulisema ulisenene. Fanya haraka nyie mizimu. Fanya haraka. Najua mnaelewa ninachosema. Na pia achia elimu yake. Nafikiri mmeelewa sasa. Toka nje. Toka nje, usipoteze muda. Mwachie mtoto. Mwachie mtoto. Mwachie mtoto. Unasoma ngazi gani?
Form 6.
Form 6. Mambo ya shule yakoje? Naam? Naam? Unaendelea vizuri tu. Una uhakika? Una uhakika? Fanya haraka mtoke. Fanya haraka mtoke. Uwezo ukamzuia kutimiza ndoto yake ya kwenda chuo kikuu. Fanya haraka. Uwepo wako Bwana uwe na. Ulisema una vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Na kwa hiyo
Nahitaji niweze kula, siwezi kula dagaa, siwezi kula maharage.
ulidagaa
Ndio.
hivyo tu.
Ndio.
Hivyo viwili tu. Vingine vyote unakula.
Ndio.
Uwe na mi. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu umepona, sitaweza. Uwepo wa mwanao ana shida ya nini?
Ali nyama kila tumbo ina
Ali nyama. Yuko wapi?
yuko shuleni.
Wako likizo.
Anatuisheni.
Tuisheni. Kesho asubuhi uje naye.
Amina.
Aya. Usijali anapona yani hiyo nakachwanta pasi.
Amina baba.
Asante. Mama, ulikuwa na allergy? Ulikuwa na allergy ya nini?
Huwaga na shida labda nikibadilisha kama mafuta na vimba mwili mzima.
Umepona. Nenda. Kama nilikuombea kwenye ile kesi ya kwanza huko hapo umepona pia na allergy. Ni pepo mmoja tu anashughulika na vyote hivi. Wewe?
Allergy ya hali ya hewa.
Hali ya hewa kivipi?
Kienda sehemu tokea kama upepo mchoma kwenye pua, nashindwa kupumua mpaka kwenye pua.
Upepo ukiingia? Upepo gani sasa? Labda kwenye bodaboda au wapi?
Hali ya hewa ikibadilika kama hali ya mvua.
Kukiwa na hali ya mvua inakuwaje?
Yaani nikiwa napumua nahisi kama kuna kitu kinapita hapa kinanichoma hadi
Watu wazuri wa Mungu, utaratibu ni ule, usipende kuondoka bila baraka. Jikaze, tangu umeanza kuwahi una nini? Kinanda, tuendelee kidogo. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Yesu amekufungua. Uwe na nini? Allergy ya nini?
Mimi nilikuwa ninatumia janji ile ya nywele, janji ya nywele, janji kante.
Ulikuwa unatumia kante, ni dawa ya kutengenezea nywele.
Sasa allergy kaanzia hapo. Nina kama miaka 5 kaanza allergy, lakini nikaiacha.
Ukaje na allergy ya nini? Yani sijaelewa. Allergy kivipi sasa? Allergy ya nini?
Allergy mwili mzima, yaani nina vidonda mwili mzima
Ukawa unakuaje? Vidonda vilisababishwa na hiyo.
na hiyo, lakini nikaiacha. Nina miaka kama 5 siitumii, lakini huwa inatumia muda inarudi. Unakuta nina vipele huku, nina vipele sehemu zote, yani mpaka nishike kitambaa afu niweke hivi,
Kwa pani sehemu nyingi za mwili. Uweke kitambaa
yani kitambaa nakuwa na allergy.
uweke kwenye kwapa.
Nikienda kupima wananiambia ni allergy tu ya kawaida, nikitumia dawa napona.
Oh.
Rudie. Usikae naye tena. Aha. Mwache hapo. Twende haraka basi, okoeni muda.
Na kusafiri, mafuta ya kusafiri kwenye gari.
Allergy kusafiri kwenye gari. Ukisikia harufu ya mafuta, dada umepona, Yesu amekuweka huru.
Nikisikia harufu ya mafuta ya gari natapika.
Unatapika?
Ndio.
Msogeze hapo. Wewe pepo, toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Fanya haraka. Fanya haraka. Malizikia kuzimu ulikotoka. Ninakunyima makao. Ninakunyima makao. Anguka chini uende. Allergy ya nini mama?
Perfume.
Perfume.
Kama nikiweka alafu kichwa kinanigonga sana.
Ukinusa perfume, hata kama mtu mwingine amepuliza kabisa.
Ndio. Ndio.
Nani ana perfume yake anayejipenda? Dada, mama au mdada aliyekuja na perfume kake. Watu wa Bukoba mmekatazwa? Mwanamke hakuna aliyetembea na perfume. Mama mchungaji, hakuna ka perfume kako hapa? Basi bwana. Nilitaka ujiridhishe hapa hapa. Fanya haraka uende. Nimesema fanya haraka uende. Fanya haraka uende. Unajua ninachosema? Fanya haraka uende. Fanya haraka uende. Fanya haraka. Fanya haraka uende. Fanya haraka uende. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ombi langu Bwana wangu.
Sina utambuzi wa harufu mbaya au nzuri.
Kwa maana yake unusi. Sio una utambuzi, unusi. Pua hazinusi, hujui harufu.
Ndio.
Kwa miaka mingapi?
Yote.
Tangu upate akili zako. Mama, Yesu amekufungua. Niangalie. Niangalie. Utaki.
Haribu vitu vyenu.
Haribu vitu vyenu. Umenifanyia hivi. Na mimi nakunyoshea, alafu tuone nani atashinda. Nakunyoshea na mimi. Alafu tuone nani atashindwa. Nakunyoshea, nakunyoshea, nakunyoshea. Nakunyoshea.
Anaomba nini?
Nakunyoshea.
Anaomba nini?
Nakunyoshea.
Ameharibu mizimu yetu.
Nakunyoshea.
Anasimama anatetea familia, hatuwezi kutoa kafara.
Hamwezi?
Hatuwezi kuua mtu tena.
Mlikuwa mnaua?
Anaomba. Kila mwaka tulikuwa tunaua.
Mlikuwa na uwezo huo?
Ananena anaomba.
Ananena na
Ndiyo maana tunamsafisha situtambue.
asiwatambue. Haya. Mwachie tunyoshiane kidole. The lesser power shall bow to greater power. Naivunja hii madhabahu rasmi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu mizimu, mimi nimeshindana na mizimu ya nchi hii, sio tena ya Bukoba wala Buyango wala wapi. Nimeshatoka huko. Mimi mashetani ya Ikulu yenyewe ananifahamu. Takuwa ninyi wararahoi. Uko huru dada, Yesu amekufungua. Na utakuwa mchungaji. Na utatembea na nguvu za Mungu. Aha. Ni mhudumu hapa kanisani. Tengeneza hiyo chombo ya Mungu.
Perfume.
Naam.
Perfume nikipaka
Perfume inafanyaje? Unasikia harufu yake inasababisha gongo na kichwa.
sana.
Aha. Kwa muda gani?
Kama miaka 20.
Kama miaka 20. Kama miaka 20. Samani, miaka unajua 20 wewe?
20.
Wewe una mingapi?
40.
Kwa hiyo nusu ya maisha yako ni mateso. Lo. Ehe. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Oh, ninamjua aliye mwamba,
Aliye mwamba,
aliye mwamba, yoko. Niangalie usoni. Toka nje. Rudisha uwezo wako wa kufanya maendeleo. Rudisha. Unaweza ukaelewa mtu mmoja akifanyia kazi wazo, inaweza likawa ni majibu ya watu wengi sana. Unaweza sasa utagundua kumbe biashara unapaswa kuanza sio ya kwako, inaweza ikawa ni majibu ya watu wengi. Ila wewe mpaka tu unafikiri ni wewe unategea kufanyia kazi. Unaona mtumishi wa Mungu ametii semina hapa inaleta majibu ya watu. Dada angalia, umepona.
Nikioga napata mafua, nikioga maji ya baridi.
Ukioga maji unapata?
Ya baridi Mafua.
Una uhakika? Kwa hiyo unaoga ya moto tu.
Hapana, naoga hivyo hivyo lakini
Kwa hiyo wewe umeshazoea kwamba nakwenda kuoga alafu narudi na mafua. Ndio maisha yako.
Kama mwaka hivi hali imeanza.
Sasa unafanyaje? Inabidi uoge ya moto ili usipate mafua au inabidi uendelee, unaendelea tu hivyo hivyo?
Ndio.
Ukioga unapata mafua. Watu wanapata maendeleo, unapata mafua. Sawa kabisa. Kuna vya kupata, unapata mafua. Msogeze hapa. Nipe kidole chako cha kushoto hiki. Hiki. Hamwezi kumzuia asiolewe. Hamwezi. Mungu ameshaamua atoke. Sasa mnafanya nini hapa? Muondoke. Muda umeisha. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pwekeri metukuka. Uko huru. Alake. Nini shida mama?
Mimi na allergy ya upepo, nikipigwa upepo nakohoa sana. Halafu nikiingia kwenye moshi macho yanakuwa mekundu sana, halafu napigwa kichwa.
Unagongwa na kichwa. Pwekeri metukuka
jina lake.
Nini shida dada? Bari? Vumbi. Allergy ya vumbi. Ukipita mazingira ya vumbi au ukivuta vumbi unakuaje?
Macho yanalia, masikio, mapua kwa wakati mmoja.
Macho yanalia, masikio yanakuaje?
Yanauma, yanawasha.
Ma?
Masikio yanawasha.
Halafu
Na pua.
Kwa mara hiyo hiyo
Nakuwa nafanya
inabidi ufanye hivyo. Sawa, umeeleweka. Kumbe nimewahi kuona watu wengine wanafanya hivyo. Wewe unayefanya hivyo, hebu fanya haraka. Fanya hivyo nikusikie. Fanya hivyo nikusikie. Nimesema fanya hivyo nikusikie. Mimi nafahamu wewe ni pepo, kwa hiyo fanya nikusikie. Utaondokaje kimya kimya sasa? Aha, umeanza? Aha. Sawa kabisa, hapo sawa. Toka nje. Usiondoke kimya kimya. Unaondokaje Toka nje. Yesu amekuponya. Aha.
Mimi na allergy ya vumbi la aina yoyote, hata vumbi la mkaa, vumbi lolote lile, yaani nikivuta tu vumbi nakuwa na mafua, yaani naugua mafua makali sana, kichwa kinaanza kunipiga, alafu.
Arejea. Kuna mama ana shida ya ubavu wa kushoto. Ulilala ukiwa mzima, baada ya kuamka umekuwa na maumivu ya ubavu ni zaidi ya mwaka wa kushoto na hayaeleweki, ila yapo hata muda unapoongea. Njoo hapa.